Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper Kanye West, ukiachana kwamba ni msanii mkubwa sana upande wa game ya rap na ana impact yake, lakini sio hivyo tu, ameweza kuinspire watu wengi sana kutokana na makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwa kutoa hits, album ambazo zimeweza kuweka rekodi kubwa upande wa mauzo, lakini pia kuweka rekodi kama msanii wa rap na kuwa nominated na kushinda tuzo kubwa, lakini pia kuingiza nyimbo pamoja na album kwenye chati kubwa za kimuziki kama Billboard Hot 100, lakini pia Billboard 200. Msanii huyo upande wa production as the producer amekwisha kutoa hits kibao kama mtayarishaji za wasanii wakubwa kama Jay-Z, Teyana Taylor, Drake, Chris Brown, Rihanna na wasanii wengine wakubwa kwa nchini Marekani. Sasa ufahamu tu pia asilimia 60 za kazi ambazo amekuwa akizitoa rapper Kanye West kama producer wana sample kazi za miaka 80, miaka 60. So unakuta kazi maybe ilikuwa ni rock, then anaichukua anaiweka kwenye maadhi ya muziki wa rap na inakuwa ni kazi nzuri sana. Kwa mfano, baadhi ya kazi ambazo msanii amekwisha kuzisample na kwa hits ni Forever Young, single ya Jay-Z, single ya Lil Nas X, Industry Baby. Hii ni kazi ambayo pia alisample kwenye kazi yake mwenyewe ambayo alitoa way back, inaitwa Flashlight, na kazi zingine kubwa tu ambazo ziliwahi kutoka chini ya mikono yake kama mtayarishaji wa kimuziki, alikuwa amezisample kwenye kazi za miaka ya zamani sana na kufanya vizuri. Sasa kupitia albamu yake aliyoiachia mwezi Agosti mwaka jana, albamu ya 10 kwenye career yake ya kimuziki DONDA Album, ikiwa na jumla ya single 32, DONDA Album ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka 2021, lakini pia kuja mwaka 2022 kuna baadhi ya kazi ambazo alisample, yani alichukua material ama vionjo kwenye kazi zingine za kimuziki kwenye genre mbalimbali za kimuziki kutokea nchini Marekani na kisha kutengeneza compilation na kutoa kitu ambacho alihitaji kukifikisha kwa mashabiki zake. Sasa taarifa mpya zimetoka kupitia kazi ya 32 on DONDA Album. Kuna single inaitwa Come to Life ya rapper Kanye West ambayo mchungaji kutokea Texas huko nchini Marekani amemfungulia mashtaka rapper huyu kwa kosa la kusample na kuchukua vionjo kwenye kazi ya kwaya la kanisa lake na kisha kutumia kupitia hii kazi ya Come to Life bila kupata idhini ya uongozi wa kanisa lake. Askofu aitwaye David Paul Morten amekwisha kufungua shtaka kwa msanii huyu, lakini sio yeye tu, uongozi UMG Recording na maanisha Universal Music ambao walihusika upande wa usambazaji wa albamu hii, Def Jam Records, hawa ndio wanaofanya kazi na rapper Kanye West, yani wamemsign, and Good Music record label rapper Kanye West, wote kwa pamoja na Kanye West mwenyewe kuhusika upande wa audio production ya Come to Life kwa kuchukua vionjo vya kazi ama wimbo kutoka kwenye kanisa lake bila idhini ya uongozi husika. Askofu Morten amesema kuwa Kanye West kupitia Come to Life ametumia takriban sekunde 70 kati ya dakika 5 na sekunde 10 za kazi husika kwa kutumia vionjo hivyo, na hivyo hii ni takriban asilimia 20 ya kazi husika ambayo amechukua vionjo kutoka kwenye kazi yake. Hajaishia hapo, amesema kwamba kitendo ambacho amekifanya Kanye West, Good Music, Def Jam Records pamoja na UMG, yani Universal Music Group, wamekifanya kwa makusudi na hivyo kuna fidia ambayo itabidi kuwajibika nayo. Huwa ni nadra sana kumsikia rapper Kanye West kukutwa na vizingiti kama hivi, yani kusample kazi za wasanii wengine na kisha kufunguliwa mashtaka, lakini tumekwisha kuona mambo kama haya mara kadhaa yamekuwa akimkuta msanii Chris Brown ambaye yeye anahusika moja kwa moja tu upande wa uimbaji na producers wanahusu upande wa audio, lakini Kanye West hapa kama producer ameweza kuhusika moja kwa moja, lakini pia kama mhusika wa kazi Come to Life kupitia DONDA album ya kwanza na album ya 10 kwenye career yake ya kimuziki. Hii hapa ni SNS Mini Man.